Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa, tuweze kufahamu namna gani ya kuweza kupata faraja pindi ambapo unakuwa umekosa faraja. Faraja inaweza ikarejea. Kuna mambo ambayo inatakiwa uweze kuyafanya katika maisha yako kuhakikisha kwamba kama kuna hali ambayo unapitia si nzuri na pengine umekosa faraja, basi jambo la kwanza ambalo inatakiwa uweze kuzingatia ni kwamba inatakiwa utafute vitu vipya ambavyo utaanza navyo, ambavyo vinakuvutia zaidi ama ambavyo utavipenda. Na hivi ni vitu vile ambavyo hujawahi kuvifanya ama ni vitu ambavyo hujawahi kushiriki kabisa. Hivi vitakutengenezea mazingira makubwa ya kupata faraja mpya ambayo mwisho wa siku itakuwezesha wewe kuweza kufanikisha zoezi hili la kuweza kupata faraja yako ama furaha yako kuweza kurejea maishani pindi ambapo unakuwa unapitia hali ambayo sio nzuri ama unapitia msongo fulani wa mawazo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, lakini pia ni jambo ambalo ni kubwa zaidi. Lakini pia inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba unatafuta mazingira mapya ambayo utashiriki. Inaweza ikawa ni marafiki ama inaweza ikawa ni kazi fulani, basi moja kwa moja unakuwa ukishiriki katika kazi hizo ama mazingira hayo ya marafiki. Hii itakutengenezea mazingira makubwa sana ya kuhakikisha kwamba unakuwa ni mtu mpya mwenye furaha tena na mwenye amani tena. Hata kama kuna hali ambazo zilikuwa zimekupitia sio nzuri, basi hakika mambo yatakwenda kukaa vizuri. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye unakubali ama unasema ndio kwa kila jambo ambalo lipo limejitokeza, na hichi ni kitu ambacho kitakusaidia sana, lakini pia ni jambo ambalo litakuwezesha kuweza kupiga hatua kwa ukubwa na kufika mbali zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye mwisho wa siku basi utajua lakini pia utafahamu kuweza kusema ndio kwa kila jambo. Kwa hiyo hii itakusaidia sana, ama tunasema unatengeneza mazingira ya kukubali yote, na hii itakuepushia wewe kuweza kuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo ama mazingira ambayo yanaweza akawa pengine ni ya kukufanya kuweza kuwa na mawazo zaidi. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye unafanya maamuzi kwa hatua ambazo ni ndogo ndogo ama hatua ambazo ni chache. Hichi ni kitu ambacho kitakujenga, kitakuimarisha, lakini pia kitakufanya uweze kuwa ni mtu ambaye mwisho wa siku utaondokana na hali hiyo ambayo inakuwa pengine ni ya kukosa faraja maishani ama hali ambayo pengine inaweza ikawa ni ya kukutatiza zaidi. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia, lakini pia ni jambo ambalo litakuwezesha kuweza kuhakikisha mambo yanakaa vizuri ama vitu vinakaa poa zaidi. Lakini pia inatakiwa uweze kubadilisha mazingira. Kama kuna mazingira ambayo ulikuwa unakaa hapo awali ambayo sio msaada kwako wa kuweza kuondokana na hali ambayo inakuwa ni ya mawazo ama hali ambayo inakuwa sio nzuri, basi ondokana na mazingira hayo na tafuta mazingira mapya. Haya mazingira yatakuwezesha wewe kuweza kuwa ni mtu mwenye amani tena na faraja kubwa ambayo utaipata maishani mwako. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utajaribu kusafiri huku na kule kupitia safari za hapa na pale. Hii inakutengenezea mazingira makubwa ya kuhakikisha ya kwamba unaondokana na misongo ya mawazo, lakini pia na mazingira ambayo pengine yanaweza yakawa ni hatarishi kwa upande wako, ya kwamba ukae muda wote na mawazo ama usiwe sawa muda wote. Kwa hiyo hii itakutengenezea mazingira makubwa ya kuweza kuwa sawa tena pindi ambapo unakuwa ukibadilisha mazingira mapya kwa njia ya kusafiri ama kuweza kujionea maajabu ambayo yanakuwa ni mapya. Lakini pia penda kuweza kujifunza vitu vingi tofauti vipya katika mfumo wa maisha yako. Hii itakuongezea elimu fulani ambayo ni kubwa, elimu yenye kukuwezesha, elimu yenye kukujenga na kukuimarisha na kuwa mtu imara tena ambaye utasahau mambo mengi ambayo yanakuwa ni ya nyuma na kuwa ni mtu mpya ambaye utafanya vitu kwa ukubwa vyenye kukuendeleza na kukujenga kuweza kufika kule ambako unahitaji katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa na ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utapangilia ratiba yako ama utatengeneza mazingira ya mipangilio ambayo iko sahihi ya kwamba unakuwa busy muda wote ama hakikisha kwamba haupati nafasi ya kukaa na kufikiria mambo mengi. Hii itakutengenezea mazingira makubwa ya kupata faraja tena na faraja kuweza kurejea maishani mwako na kuwa ni mtu ambaye utakuwa huru katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia inatakiwa uweze kupangilia listi ama uweze kuifahamu listi ya vitu ambavyo vinakutatiza katika mfumo wa maisha yako, kisha uanze kutatua kimoja baada ya kingine, na kisha ukiweza kufanikiwa katika hilo ama ukimaliza, hii itakutengenezea mazingira makubwa sana ya kuweza kuwa ni mtu huru na mwenye amani tena kwenye maisha baada ya kukosa faraja kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ni jambo ambalo litakusaidia sana, lakini pia ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kitakujenga zaidi kuweza kuondokana na mazingira haya ambayo yanaweza yakawa ni hatarishi kwa upande wako, kukosa amani ama kuwa ni mtu ambaye wakati wote hauna furaha, pengine umekosa ile faraja ambayo inatakiwa katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia inatakiwa uweze Limit kwa vitu mfano kama vile TV ama vitu ambavyo vinakuchukua wewe lisaa lizima kuweza kutafakari ama kufikiria kitu cha aina moja. Hii itakuwezesha, lakini pia hii itakutengenezea mazingira makubwa ya kuweza kuwa huru zaidi na kufanya mambo mengine ambayo yanaweza yakakufanya kuwa busy na kusahau yale yote ambayo pengine yanaweza yakawa yanafanya pengine ukumbuke yale ya nyuma ama ukumbuke yale yenye kukuumiza, na kuwa ni mtu huru zaidi katika kutimiza na kufanya yale yote ambayo yanakuwa ni ya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia ni vizuri kuweza kujitenga mbali kabisa na vile vitu ambavyo vinakupa msongo wa mawazo, hasa zaidi vile vifaa ambavyo vinaweza vikawa ni vya umeme kama vile simu, lakini pia na vifaa vingine ambavyo pengine vinaweza vikawa vinatengeneza mazingira ya wewe kuweza kuwa na mawazo zaidi ama kuweza kuondosha faraja yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kujitenga navyo kwa siku ambazo zinakuwa hazihesabiki ama kwa muda ambao haufahamiki. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia sana, lakini pia ni jambo ambalo litakuwezesha kuweza kuondokana na mazingira hayo. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye unapangilia ratiba zako mapema kabla hujaanza, ya kwamba leo nitafanya 1 2 3 ama nitapangilia 1 2 3. Basi hii itakuwezesha na itakutengenezea mazingira makubwa ya kuweza kufanya na kutimiza lile jambo ambalo pengine ni la muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo hii ndiyo namna kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba unapata faraja pindi ambapo faraja inakuwa imeondokana. Endelea kuwa nasi katika chaneli hii nzuri kabisa ya Nguna Media kwa ajili ya kuweza kujifunza mengi, kwa ajili ya kuweza kufahamu mengi, lakini pia kuweza kuongeza ufahamu na uwezo wa maarifa katika maisha yetu ya kila siku. Niseme asante sana, tukutane tena katika funzo, nikwambie bye bye.